Jamaa mmoja alikaribia kupoteza mamilioni kwa sababu ya makosa sita tu wakati alipokwenda benki. Lakini alibadilisha huo mkasa na hatimaye akatoka benki akiwa na mkopo wa milioni 20. Katika video hii nitakupa silaha ya kugeuza benki kuwa sehemu rahisi ya kupata mkopo. Sasa ngoja nikueleze mbinu sita ambazo zinaweza kukusaidia kupata mkopo kutoka benki. Kwa hiyo kama unataka kupata mkopo, basi tekeleza mambo sita yafuatayo. Namba moja ni swala la historia ambayo ni nzuri ya mikopo. Benki mara nyingi huwa zinataka kitu kimoja: kujua kama wewe ni mkopaji mzuri au sio mzuri. Ukiwakopa na kuwalipa, wanakupenda. Ukiwa legelege, wanakutupa nje katika mambo ya mkopo. Sasa mambo gani inabidi ufanye? Fanya hivi. Kwanza, futa deni lote la mkopo wa zamani hata kama zimebaki 100,000 tu. Ukipewa kikomo cha mkopo, tumia chini ya asilimia 25 ikiwezekana. Fanya hivi kwa miezi kama 6 hivi na utaona hata meneja wa benki anakupigia saluti. Namba 2 ni mpango wa biashara imara. Hii ndio ramani yako ya hazina. Usiende benki na hadithi, nenda na namba. Wanachotaka ni kuona hiki kitu. Kurasa sio nyingi, kama kurasa 4 hivi zinatosha. Na hapo unaelezea mapato, gharama, faida, alafu pia onyesha utalipa lini huo mkopo kama utapata. Hata kama una 100,000 tu kwenye akaunti yako, waonyesha hayo mambo niliyokueleza. Inaonyesha uko serious na swala la kupata mkopo. Namba 3, hakikisha nyaraka zote muhimu unazo. Watu wengi wanafeli hapa kwa sababu ya kutofahamu. Unafikiri ni kuingia tu kule benki na kusema naomba mkopo. Hapana, sio hivyo. Inatakiwa uwe na nyaraka zote za muhimu ambazo zinahitajika. Mifano ni ripoti zako za jinsi unavyolipa kodi kule TRA, lakini pia taarifa ya akaunti za benki au taarifa za benki kwa kipindi cha miezi 6. Kwa sababu inatakiwa kwenye hiyo benki uwe umeshafungua akaunti sio chini ya miezi 6. Sasa wao wataifuatilia na kuona jinsi miamala yako ilivyokuwa inafanyika, na hii inaweza kukuongezea uwezekano mkubwa wa kupata mkopo. Na mwisho ni hati ya dhamana. Hiyo nayo ni ya muhimu sana, kwa sababu ikitokea umeshindwa kulipa mkopo, benki watauza dhamana ambayo utakuwa umewapatia. Kwa hiyo panga kila kitu kama vile ni mwanajeshi sasa anakwenda vitani. Namba 4 ni kujadili masharti bora ya mkopo ambao unaoomba. Huu sasa ni udukuzi wa maisha halisi utakayokuokolea mamilioni ya pesa. Usikubali tu namba wanayokupa. Na wewe wape changamoto. Kwa mfano waulize, nikilipa mapema mnanipunguzia kitu gani? Au tunaweza kuirekebisha hii riba kidogo ambayo mmeniwekea? Mazungumzo ya sekunde 5 yanaweza kukupunguzia maumivu ya malipo ya miaka 5. Jaribu, haina gharama. Namba 5 ni suala la kutumia mkopo kwa busara na pia kujenga uhusiano mzuri na benki. Umeshinda raundi ya kwanza, sasa unafanya nini? Hii pesa ambayo umepewa na benki sio soft life, ni ya kuongeza nguvu. Itumie kila senti kama ulivyoandika kwenye ramani yako. Lipa madeni yako kabla ya tarehe ya mwisho. Benki zikiona unacheza vizuri, zitakupa mkopo mkubwa zaidi bila hata wewe mwenyewe kuomba. Ni kama kufungua kiwango cha siri kwenye mchezo. Sita ni swala la tathmini na kuongeza alama za mkopo.
Alama yako ya mkopo ni kama alama zako kwenye video game. Kadri inavyokuwa juu, ndivyo unavyopata nguvu zaidi. Kwa hiyo fanya vizuri, futa madeni yote madogo madogo ambayo unakuwa nayo. Tazama alama yako ikipanda kama roketi, kwa sababu hawa benki huwa wanakupa alama kutokana na jinsi unavyolipa mkopo wako au unavyo service mkopo wenyewe wanavyosema. Na ukifanya vizuri, basi milango yote ya benki itakuwa imefunguka kwako. Sasa ninakupa changamoto. Unataka kuendelea kuwa mtazamaji au unataka kuwa mchezaji katika masuala ya mkopo? Uamuzi ni wa kwako. Kama uko serious kubadilisha maisha yako, comment, yani toa mawazo yako. Niko tayari sasa hivi na nitakutumia majibu na muktasari wa siri ya haya mambo yote ya kupata mkopo. Jambo lingine, subscribe mara moja ikiwezekana, ili kusudi uweze kupata video ambazo au uweze kufanikiwa kuona video ambazo zitakuja na mambo moto zaidi kuhusiana na mambo ya mikopo. Hitimisho. Kumbuka, huu ni mchezo wa matendo na sio maneno. Sasa mambo ya kutafakari ambayo nimeongelea, kwanza ni historia safi, pili ni ramani ambayo ni hazina, tatu ni silaha zote ambazo uwe nazo, nne ni mazungumzo ambayo utafanya kijasiri, tano ni kutumia pesa kwa uangalifu, na sita ni kuongeza alama ambazo utakuwa unapewa na benki kutokana na unavo service mkopo wako wa benki. Swali la mwisho. Mwisho wa mwaka huu utakuwa unasimulia hadithi za watu wengine au utakuwa unasimulia hadithi ya jinsi ulivyoshinda. Niachie jibu lako kwenye maoni. Asante kwa kutazama video yangu.